I've seen a video, I've come across a video of a Kalenjin. Ikanikumbusha jana. Yesterday was on a Sunday. Nilikuwa mahali nacheza pool. Unaona tulikuwa tunacheza pool, pool table, billiard. Hii loser pay, mko watu wengi hapo mnacheza, watu wamejienjoy, wanabarizi tu, mnacheza, ukilose you pay, another person gets in, you lose you pay, ni line. Tulikuwa more than 14 people. And kulikuwa na Wakale. Wakale walikuwa around, wanapenda kukaa pamoja, so unakuta wamekaa pamoja watu kama sita hivi wanaongea, mnaenda hapo mmeinteract, sijui nini what. So jamaa mmoja akanijua, "Hey, Maina, Maina, I see you do a lot of you Kasia, una." I wondered, what are you talking about? Another funniest thing about me, kama siyuko kwa mkutano ya siasa, unipate na huko kwa mkutano ya siasa, tupige siasa na huko kwa mkutano hapo, tuko kwa rally, tuko kwa nini, hiyo ni siasa kabisa. Ukinipata mahali najienjoy, hata watu wengi wanashangaga the kind of character, kwani ni wewe ndio unaongea? Me, I won't talk politics there. I am there to enjoy. And hata ukiniambia, hata ukianza kuongea maneno ya politics, mimi najifanyaga I'm out because I don't want. That is not the time to talk politics. We are there to enjoy. We are there not I don't want to nini your emotions. I don't want to, no, I don't staki. Nataka tu nijienjoy. So unakutaka watu, ai, na si unaongea maneno ya siasa sana. Kwa nini? Unaona, yani watu wanaanza kuona guy. Kwani ama you are not the character we see on videos, you are very different from what we see on the ground. Mimi siongeagi maneno ya siasa. So jamaa amekuja, hata ukiniongelesha by the way, I will assume hata maneno ya sawa. Jamaa ameniambia, ameambia marafiki yake, "Do you know this guy? This guy is called Maina. Anapiga Kasongo kama Kasia, Kasongo ni nikashangaa kwani amewafanyia nini? Nikamwambia hawa jamaa wakaniita hapo. Wakaniambia piga shot, piga shot. Ah, nikamwambia I'm okay, I don't do. Piga Maina ama unakunywa nini tuitishe? Leta nyama bwana. Nikamwambia niko sawa. Wakaniambia bwana, you do a good work. Lakini sisi tunateseka kama Wakalenjin. Kuna kitu moja huyu jamaa ametufanyia na hata hiyo ndio inatukasirisha zaidi. Huyu jamaa ametuharibia jina kwa kila Mkenya. Yaani saizi kila Mkenya akituona anatuita na unajua hiyo jina wanatuita Sharp Boys, si ati ni kutuambia vizuri. Kila Mkenya akituona anatuona sisi ni mwizi kama Ruto. Anatuona kama sisi ni wauaji kama Ruto. Eh? Na actually ndio sisi ni Wakale, lakini huyu jamaa kama president ametuharibia jina. Kuharibu maneno zaidi. Watu wa nyumbani hawasaidiki. Si ati amepeleka maendeleo Rift Valley ati tunaweza ringa nayo. That man was frustrated. Hadi ukiangalia the faces of those people, they were very frustrated. Na hata sisi ni one term Kasia. Sisi ni one term. Hata tutawahi chagua Mkale tena. Eh? Anasema hata afadhali tukuwe tunatesekea kwa mikono ya mtu mwingine. Wananiambia hata wakati wa president wengine tulikuwa tunaona maendeleo na huku kwetu. Lakini saa hizi Kasia anaiba kila kitu anapeleka nyumbani. And then that thing ili hit my mind. There was a statement I wanted to say, but ningesema watu wangechukulia tribal. Nikasema tu sitaisema. Ni ukweli that those people painted a picture and wakakuja to vindicate whatever I've been thinking. Huyu mtu amekuja kuharibia Kalenjin and I don't think, na hata kama it will take another generation to fight that thing that kutaichaguliwa Mkalenjin mwingine kama president of this country, either deputy president ama president, the top seats. Haki ya Mungu ameharibia Wakalenjin kabisa. Those people are even bitter because of that. Not because William Ruto is stealing, not because William Ruto is killing, not because William Ruto is looting, but because hizo vitu zote zenye anafanya, they are being smeared to these people. Wakaniambia bwana, sisi hata mkijua hata sisi tunateseka kama nyinyi. Nikamwambia mimi I told them I know. And so mimi as someone who understands, but wakaniambia ndio wewe unaelewa, lakini watu wengine bwana wanachukua sisi Wakale kama ni wajinga, sisi Wakale kama ni wezi, sisi Wakale kama ni wauaji. Sasa they were giving me the case scenario of our au huyo askari ambaye ameua, wanaua watu na huko. Sasa ananiambia una hiyo tabia askari wanafanya. Eh? Sasa ni where do we get our trust? Eh? In fact, William Ruto is Is from our Kalenjin community and the president of this nation, but sisi tunakaa kama wezi, tunasikia hata tuko guilty. Hata ukitembea mahali, hata uwezi kwanza, they were using a very good analogy. Hata uwezi tongoza hadi msichana, I am talking the way they were talking. Hata uwezi tongoza msichana Mkikuyu, uwezi tongoza kabila ingine. Nikienda kutongoza nimwambia mimi ni Kipkemboi, anaenda. My Kalenjin friends, you know I love you and you know you people, you are great people. We are sorry for the mess. We people from Mount Kenya, so we supported you 100% to bring this mess. But let's clean this mess together. Msijali, nyinyi ni Wakenya kama wale watu wengine na mnaumia kama wale watu wengine. Kwa hivyo msijali na msikuwe guilty. We will help you clean the mess. Na tunajua ni one term na itakuwa one term.